Hii inapokuwa naizungumzia Simba ndio hii, na bado sijatamka ubaya ubwela mpaka Yanga apigwe.
Mwanzoni
Ndio neno hilo nitalipeperusha, jezi itaandika ubaya ubwela.
ndio itakuwa ubaya ubwa.
Siwezi kusema ubaya ubwela wakati mtani ameshanigonga mara kadhaa. Nataka nimtandike, nitangaze ubaya ubwela. Ila kikosi hiki naweza kuwa na furaha, napunguza pressure jinsi vijana wanavyonipa raha. Hii ndio Simba ya kuizungumzia kwa wema. Anaizungumzia mbaya, nataka nimuonye sana nani. Kuna mtu mmoja anajivesha jezi za Simba, yeye kila siku ni kuichafua Simba.
Nani?
Mchome, nataka nimuonye Mchome. Kama yeye katumwa kuichafua Simba, tutatafutana, tutaonyeshana.
Sasa okay, Coach Mwenda, wewe mwanzo ni miongoni mwa watu ambaye ulikuja hapa ukatengeneza hofu kwa kocha Fadlu Davids.
Naam.
Ukasema kocha ana matatizo. Tuliongea sana ile siku hapa. Tukamwambia bado mapema.
Ndio.
Kitu gani ambacho saizi amekibadilisha au kimeongezeka kwenye timu toka ile mara mwisho tunaongea hapa mpaka leo unarejea tena, ambacho pia unaamini kitawafanya mshindi mchezo wa leo dhidi ya Singida?
Unajua ni kwa nini? Ukiwa na vijana wepesi, wenye uharaka na usikivu, na ukiwa na wako wana fitness nzuri, hauwi na pressure sana. Nachokwenda kwa kubali ni vijana kuwa wepesi jinsi mpira unaucheza. Ndio pamoja kuna mapungufu kadhaa kwamba mtu akishapaki basi tunahangaika kufunga. Nafikiri hicho kitu nimeshawaelekeza kitaaluma, nafikiri wanalifanyia kazi. Mtu anapokwenda kupaki basi kama JKT walivyopaki basi, kuna mbinu ya kuwafunga.
Ulitoa maoni.
Lazima upige mipira mirefu ya fasta ya kuingia nayo. Kuna watu wanakuwa wanatukwaza, inatakiwa kwanza tuwafungishe virago waondoke, Simba iweze kuwa vizuri zaidi. Ni pro katoka nje, hakuna anachokifanya.
Nani tena?
Mtale hamna kitu, hawawahi kumchomoa akapumzike kwao.
Sasa ndio anawasema Mchome, afu anasema Mchome anawavuruga. Sasa naye awavurugi.
Hapana, Mchome amezidi kila kitu, kila kitu. Hapana, kama klabu ni ya kwako, kosoa pale palipo watu wanapoona kweli hapa pameoza.
Pameoza.
Lakini wewe ni kila siku tu. Si Simba yule anavishwa jezi kuichafua Simba bwana.